Sasa hivi baada ya kufanya kazi na kuwa close kama mmemechi fulani kafikia pahala mmeingia kwenye mahusiano, si ndivyo? Kwa mtu ambaye pia pengine labda anaweza kuwa anamwangalia Ruby mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii, labda anapewa zile sifa, ah, Ruby bana, Ruby mkorofi yule, hawezi kudumu na mwanaume. Ruby mtata yule, Ruby ana tabia fulani, kwa jinsi ambavyo hata huu muda mchache ambao umekaa naye, share na sisi experience kidogo akuhusiana na Ruby, namna ambavyo watu wanavyomsema, wa prove watu wrong. Kunasikia tena kuna stories hapa katikati zimeibuka, ndugu yetu Platform bana, za bwana Kusa nasikia bana kakugonga block kwa Instagram.
Ah, miss.
Kwa hiyo hizi pongezi kumbe zilikuwa za kinafiki tena bana, hongera ngoma kali na nini, hongera kwenye mahusiano mapya. Mara mwisho wa siku mshikaji kumbe moyoni kama hajafurahia, akakugonga block. Yes, Happy New Year. Anazungumzia mwaka 2022, moja kati ya miaka ambayo pia vijana wengi sana waitazamia kufanya vizuri. By the way, leo na nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na kijana ambaye pia tuseme mwaka 2021 kama alianza vizuri baada ya kuanza kuonekana zaidi, namzungumzia Platform. Also ni moja kati ya vijana ambao pia wanafanya vizuri sasa hivi, tumeona baadhi ya ngoma zake na ana vitu vingi vingi sana ambavyo pia mimi nimekutana navyo sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tutachimba chimba kidogo, imekuwa kwaje, labda space, labda na mziki wake zaidi sofa na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Roger Mastory, lakini pia behind the camera niko na mshikaji wangu anaitwa Kevin Charles. Mzee Platform, mwenye nini form zake kabisa mjini.
Form zake mwenye platform mjini hapa.
Swala jinsi ambavyo pia nimeona na baadhi ya mashabiki na jinsi ambavyo nimeona mna ball na last time nilikutana na wewe, asilimia kubwa naona mko close sana hivi.
Alhamdulillah.
Tuiweke clear sasa, kwa sababu najua mara nyingi unaulizwa na nini. Sasa hivi baada ya kufanya kazi na kuwa close kama mmemechi fulani kafikia pahala mmeingia kwenye mahusiano, si ndivyo?
Hiyo ni kitu ambacho sasa kwamba umeijibu, lakini kama nilivyokuambia, yeye ni mtu ambaye pia ameona kitu kwangu kwamba jamaa yuko na talent sana. Kwa hiyo aliamini kupitia uwezo wangu pia, na that's why hata nikiwa kwenye movement tofauti tofauti unaniona naye, lakini sio za kwangu tu. Nadhani mara nyingi umetushuhudia tukiwa kwenye matamasha tuko pamoja, so ile ilikuwa sehemu ya kazi, na hata sehemu yote ambayo inaenda mimi ni kampani yake, ni kampani yangu, kwa hiyo wote tunakuwa pamoja. Yeah.
Kweli?
Yeah, sure.
Sema haki ya Mungu.
Haki ya Mungu.
Ah, Platform wewe. Unajua unavyokuwa unaniambia mimi na evidence, si nikuonyeshe?
Nionyeshe. Yeah, nionyeshe.
Nikuonyeshe?
Nionyeshe.
Sasa nikuonyeshe vipi na kati tumeshaviona vingine kwenye mitandao ya kijamii?
Ah, vile vilivyoonekana.
Vilivyoonekana.
Yeah, ni kweli.
Sema Ruby ni mwanamke mzuri, mrembo, ana deserve hata pia kuna na platform, si ndio?
She, yani unapomzungumzia Ruby unamzungumzia mwanamke ambaye ana sifa zote. Ana sifa za kuwa mwanamke yule ambaye anatakiwa akae ndani, na kuwa mama wa familia. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye ana sifa zote za kuwa mwanamke bora. Yeah.
Sawa, kwa mtu ambaye pia pengine labda anaweza kuwa anamwangalia Ruby mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii, labda anapewa zile sifa, ah, Ruby bana, Ruby mkorofi yule, hawezi kudumu na mwanaume. Ruby mtata yule, Ruby ana tabia fulani, kwa jinsi ambavyo hata huu muda mchache ambao umekaa naye, share na sisi experience kidogo akuhusiana na Ruby, namna ambavyo watu wanavyomsema, wa prove watu wrong. Ruby ni mwanamke wa namna fulani, Ruby ana tabia hizi na nini, hata tabia zake kama tano hivi, itakuwa ni kitu ambacho pia labda pengine kilimvutia Platform kuwa close zaidi na Ruby.
Kwa muda ambao mimi nimekutana naye sijawahi kuziona hizo attitude, lakini sijui huko nyuma, lakini kwa sasa hivi Ruby ni mwanamke perfect kabisa, na ni mwanamke ambaye pia anajali sana, na ni mtu ambaye anaheshimu mahusiano yake. Yani hayuko radhi kumkosa mtu ambaye anampenda, na pia ni mtu ambaye anasikiliza sana. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho mimi nimekutana naye, kiukweli mimi hajawahi kunikosea hata kidogo. Yeah.
Kumekuwa sasa hivi kwenye kuwa close miezi mingapi sasa hivi kwa haraka haraka? Kuanzia mwezi wa ngapi ule? Disemba au ilikuwa Novemba ile?
Ilikuwa kama sio kuanzia kwenye Oktoba hivi Novemba. Yeah. Kwa kipindi hiki chote mimi sijaona tofauti zozote.
Hii Oktoba, Novemba, Disemba mpaka Januari unaweza ukamsoma kabisa mtu tabia zake, si ndio?
Yeah, unaweza ukamsoma vizuri tu kwa sababu Kuanzia hiyo miezi ya katikati hapa au ya nyuma kuna kujisahau, unajua. Yani mtu anaweza kaja kwa sasa hivi akaonyesha labda tabia tofauti, lakini inavyozidi kwenda anajisahau kwamba anashindwa kujizuia. Lakini kwa kipindi chote hicho mimi sijawahi kuona mabadiliko yoyote kutoka kwake. Ni mtu ambaye mimi sipendi hiki anasikiliza, you know. Ni mtu ambaye pia ukiwa na ushauri pia anasikiliza, na ni mtu pia ambaye anakushauri pia.
Kwa hiyo hata sometimes wewe Platform unamkemeaga, sio?
Yani kwenye kukosea.
Labda amekosea.
Kama kitu mimi sijakipenda namwambia, kama kitu hajakipenda ananiambia. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba ana deserve kabisa kuwa wife material.
Kabisa ni 100%.
Sasa hapa ndugu yetu labda Kusa alifeli wapi yani? Kama ndio hivi, kwa sababu kama tunasema leo Platform amekaa na Ruby kuanzia Oktoba, Novemba, Disemba mpaka Januari hii na umemsoma ana deserve kuwa wife material. Ndugu yetu hapa Kusa alifeli wapi yani?
Ndio maana nikakwambia mimi sijui nyuma, lakini kwa kipindi ambacho mimi nimekuwa naye sijaona tofauti. Kwa hiyo sijajua nyuma kama alikuwa na matatizo au labda kajirekebisha sasa hivi, kwa hiyo siwezi kufahamu hicho kitu. Yeah.
Kwa hiyo muda wote ule labda kuna vitu ambavyo umekuja navyo vingine tofauti vya extra kutoka kwa mzee baba, umembadilisha.
Au sio? Labda pengine.
Tunajua Platform anatokea Tanga, ndiko ambapo kwa mapenzi yamezaliwa, si ndio?
Yeah.
Na kwa hiyo kuna ule udambwi ule wa Tanga, labda bwana yetu Platform, ndugu yetu Platform ameuleta kwa ndugu yetu Ruby, amembadilisha, ndio maana amekuwa hivi, si ndivyo?
Yeye mwenyewe pia ni mtu wa Tanga, kwa hiyo nadhani anavijua hivyo vitu na alishaikuwa na mtu ambaye ni mtu wa huko pia nyumbani. Kwa hiyo nadhani sio vitu vigeni, labda tu ni utofauti au yes, ni utofauti kati ya watu ambao labda ameshawahi kunini kukutana nao, lakini kwa sababu sio kila mtu ambaye anatoka Tanga pia ana hiyo ana hizo mambo, you know. Kwa hiyo mimi naamini labda nina utofauti wangu na wewe mwingine ana utofauti wake. Yeah.
Sasa hivi unakaa wapi wewe?
Nakaa Mbezi.
Mbezi.
Yeah.
Na mara nyingi Ruby anakuja kule Mbezi, eh?
Anakuja anaenda kwake pia.
Mapenzi shata shata sasa hivi tunaweza tukasema da, kama tunatembeana mpaka sehemu ambayo tunaishi huu mwaka kufikia labda Februari hivi tunaweza tukasafiri pia kwenda Tanga kutambulishana kwa baba na mama, si ndio?
Inshallah kwenye ziweze zikiwa kudra za Mwenyezi Mungu akijalia basi chochote kinawezekana. Yeah.
Vitu vyenu kwenda viral kwenye mitandao ya kijamii. Niliwahi kusikia story moja, kuna mshikaji aliwahi kuniambia kwamba Kusa na Platform walikuwa ni washikaji, wanakutana mara nyingi studio. Ni kweli mlikuwa washikaji?
Yeah, ni sehemu pia ya mshikaji wangu, ni sehemu ya brother, kwa hiyo ni mtu ambaye pia tunafahamiana vizuri. Yeah.
Kwa hiyo baada ya zile clip, pictures kwenye mitandao ya kijamii before mjachia project, mshikaji alijaribu kugusa Kusa akamwambia, mzee baba vipi, ndo shemeji nini?
Amna, alinipongeza tu project yangu ya Katu, kaniambia kazi nzuri, keep pushing. Yeah.
Kuna sikia tena kuna stories hapa katikati zimeibuka, ndugu yetu Platform bana za bwana Kusa nasikia bana kakugonga block kwa Instagram. Hizi kwa hiyo hizi pongezi kumbe zilikuwa za kinafiki tena bana, hongera ngoma kali na nini, hongera kwa mahusiano mapya. Mara mwisho wa siku mshikaji kumbe moyoni kama hajafurahia akakugonga block.
Amna bana, hajanigonga block kwa sababu ukiangalia mtu ambaye amekublock huwezi ukamuona kwenye Insta yako. Kwa hiyo hata nikisema niingie kwenye simu hapa nikikuonyesha yuko pale.
Yupo.
Yeah, hajani block wala nini.
Lakini amekuwa unfollow.
Pengine labda alikuwa anapunguza followers, unajua.
Anakuwa unfollow.
Ndio hivyo nakwambia. Pengine yeye alikuwa anapunguza followers. Kuna si unajua bwana, kuna ile hali sasa hivi nimefollow watu wengi, ngoja nipunguze kidogo. Lakini kwenye kuunfollow pia ukasahau pia kumfollow mtu ambaye ulimunfollow bahati mbaya. Kwa hiyo siwezi kujaji kwa sababu ni maisha yake, ni vitu vyake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa hilo siwezi nikaongea sana.
Ukumuuliza mzee baba inakuwaje tena umeniunfollow kuna nini? Ukumpigia simu?
Hapana, sikumuuliza.
Kuna kitu hapo.
Mimi sidhani kama kuna kitu kwa sababu hajawahi kunionyeshea attitude nzuri kwamba anani mind au vipi. Ni mtu ambaye tuko poa tu, hamna shida. Yeah.
Inatokeaga labda Ruby anakuambia bana, mimi sitaki nikuone una hang na Kusa kwa sababu mimi na yule mshikaji hatuko sawa sasa hivi, pamoja kwamba ni mzazi mwenzake, nasikia hawaongei. Kwa hiyo labda kwa namna moja ama nyingine anaweza akikuona wewe unaongea na Kusa itaonekana kama Platform ni msaliti.
Na hajawahi kuniambia hicho kitu. Wala hajawahi kuingilia maisha yangu mimi na watu ambao nilikuwa na ball nao. Kabisa.
Hongera bwana.
Shukrani pia ndugu yangu.
Wife material.
Ndo mwenyewe.
Ikitokea labda kuna tajiri mmoja ametia mpunga hapa mezani, Kusah Platform Ruby kwenye collab moja, uko tayari?
Niko tayari 100%.
Ruby yeye yuko tayari au wewe ndo unasema kwa sababu wewe ndio shemeji?
Mimi niko tayari kwa sababu Ruby unajua ana biashara yake pia. Kwa hiyo atasimama kwenye biashara yake. Yaani kitu ambacho kipo hapa, mimi sina mamlaka na biashara ya Ruby. Ruby hana mamlaka na biashara yangu. You know, kwa hiyo ikifikia sehemu ya biashara, kila mtu anasimama upande wake. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza kufanya vizuri, la sijajua kwa upande wa wenzangu. Yeah.
Sawa. Kuna simu moja nilipigiwa juzi nikaambiwa bwana, baada ya ndugu yetu Platform kuingia kwenye mahusiano mapya na Ruby, yule shemeji yetu wa kwanza yule bwana na si amenuna sana.
Yupi tena?
Shemeji yetu wa kwanza bwana kanuna, akasema anataka mastaa wenzake kwa sababu tayari kaisha kuwa star.
Yupi tena huyo bwana?
Yule wa Tabata Segerea yule.
Ndo nani tena?
Sasa unaniuliza tena mimi tena nani na kati wewe ndo unamjua.
Simjui.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia kabla ku date na Ruby ulikuwa single?
Nilikuwa na relation lakini ka break up, kwa nikawa na madem kibao.
Bwana bwana bwana.
Kwa hivyo mimi si.
Kama wangapi hivi?
Yeah?
Kama wangapi?
Sasa unavyoniuliza kama ngapi mimi sikumbuki, lakini unajua mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano ambayo haya ni serious ambayo mimi nikayasahau. You know, kwa ninavyokuambia, kwa sababu mimi mtu ambaye nilikuwa namjua ni mtu wangu mmoja tu ambaye huyo ndo na believe kwamba nilikuwa naye, lakini after hapo tuka break up, lakini kutokea hapo sikuwahi kuwa na relation.
Huyu wa Tabata Segerea au mwingine?
Sina mtu Tabata Segerea she. Yeah, sina mtu.
Kwa hiyo huyu wa Tabata Segerea ni katika zile wale wengi waliokuwa nao.
Ndugu yangu. Si unajua tena mambo ya wasanii. Hey, huwezi jua ndugu yangu, ila simfahamu kiukweli. Yeah.
Nasemaje mzee? So far nimekuona moja kati ya mwaka umekuwa yani umesema umeibuka tu. Sio kwamba ni mwaka ambao pia haukuwepo before ulikuwa unafanya. Tumeona pia 2021 mwishoni mwishoni mzee, mambo issue imekuwa mpera mpera sana.
Kweli 2021 nilikuwa nafanya lakini haikuwa hivyo, lakini ule mwezi wa Disemba nadhani, Novemba Disemba hivi ndio vitu vilikuwa hivi, kwa sababu nilikuwa nimejiandaa pia kufunga mwaka na project zangu mbili zile, na namshukuru Mungu wa Tanzania wamezipokea vizuri.
Hivi tuanzie hapa kwenye ile nani, ile cartoon ya mwaka jana, sio?
Katu niliuandika 2020, lakini namna ya kumpata ilikuwa sio easy yani. Kwa hiyo ilishindikana, na muda ulipofika nadhani 2021 mwaka jana ndo niliweza kufanya naye. Yeah.
Sawa. Katu baadaye tukafanya nini? Mtamu eh?
Yeah, vitamu.
Mtamu ya. Moja kati ya ngoma ambazo pia mimi nakutana nazo sana kwenye TV. Hongera sana mzee baba, umefanya vizuri sana.
Shukrani sana ndugu yangu. Yeah.
Sawa. Userious wa kufanya ngoma, lakini pia nimeona kwa asilimia kubwa ni jinsi ambavyo baada ya kuonekana kufanya kazi na Ruby, of course tunafahamu tumeona mna ball, lakini pia kwenye ball kwenyewe huku ndani mambo yamekuwa mengi sana. Userious ulianzia pale ambapo ulipoanza kuwa close na Ruby au ni vipi?
Nilikuwa naye close muda, lakini unajua yeye alikuwa na mitikasi zake na mimi na mitikasi zangu. Kwa hatukuwa tunaonana hivyo, lakini wakati tupo studio, kwa sababu mara nyingi ilikuwa tunaonana tu studio. So wakati nipo studio nakumbuka nilikuwa naandikia wimbo na msanii mwenzie. Kwa after yes, ni wa kike pia.
Wa kike na yeye au?
Yes, kwa hiyo wakati wa kumwandikia pale tukawa tumemaliza, nikamsikilizisha Katu. Alivyoisikia akawa amependa sana. Inabidi tuwe basi kesho tuingie studio tu. Nikamwambia poa. Kwa hiyo kesho akaja tukafanya. Kwa hiyo tulianzia hapo kuzingatiana, naweza nikasema yeye.
So unaweza ukatuaminisha pia na mshikaji ambaye pia nakuangalia sasa hivi, shabiki yako ambaye ameanza kufuatilia muziki wako, kwamba Katu ni ngoma ambayo pia wabongo wengi wameanza kuzingatia zaidi, si ndio?
Yes, Katu ni wimbo ambao wengi ndio wameanza kunipa attention, lakini japokuwa niliachia wimbo wangu wa Chuki, wengi pia walinipa attention, lakini haikuwa hivyo. Lakini kwenye project hizi mbili ndo Watanzania wamenitolea macho zaidi. Yes.
Okay, unahisi kwa nini sasa wabongo wameanza kuzingatia sana sana tu kwenye Katu?
Nadhani pia ni kutokana na mtu ambaye nimefanya naye hiyo kazi, kwa sababu always huwaga anaua sana kwenye collaboration. Yaani kwenye kazi za kushirikiana za pamoja.
Ruby ni mnyama sana. Kwa hiyo watu walikuwa surprise pia kwa sababu walimiss hicho kitu. Ni muda mrefu hawajakipata. Kwa hiyo nilivyoachia naye ile kazi ya Katu, akasema wow, nani huyo, you know. Kwa hiyo imeweza kunipa pia ukubwa huo kwa sababu yake pia, kwa sababu ukiangalia ilikuwa imemiss sana hapa katikati. Nadhani mara ya mwisho sijui ilikuwa Baraka the Prince ndo alifanya naye. Yes, you know. Na yes, the Mafik, yeah.
I think ilikuwa the Maf kile.
Kwa hiyo ni kitu ambacho walikimiss pia sana. Kwa hiyo hata nilivyokuja kutoka kazi yangu ya Katu, watu waka nani tena huyo? Kwa hiyo kuanzia hapo watu wakawa wanamzingatia Platform. Yeah.
So kwa hiyo tuamini kabisa kwa namna moja ama nyingine Ruby amekushika mkono kwa 100%, sio?
Nadhani ni uzuri pia wa kazi. Lakini kazi pia ingekuwa mbovu yeye mwenyewe asingefanya. You know, yes, katai ni kweli ameniongezea kitu, lakini kazi pia imemshawishi yeye pia kuingia ndani ya hiyo kazi. Yes.
Chemistry ya Katu imeleta project nyingine ambayo pia ni kwa upande wangu mimi ni shabiki wa ile ngoma, nikisikiliza na enjoy sana. Hongera, umefanya vizuri sana mle ndani.
Shukrani.
Pale baada ya kumzoea sana Ruby, namna ambavyo anafanya na nini,
Hamna, wakati nimefanya, wakati naiandika Vitamu, nikawa nimemtumia. Hebu sikiliza hii, kwa sababu mimi huwaga nikiandika ngoma napenda sana kuwasikilizisha watu before ya kurecord. Kwa wakati naiandika pale nika nimemtumia, hebu sikiliza ninavyopita. Ah, akaniambia noma sana hiyo, hiyo noma, unyama tukaue. Tukaenda tukafanya tena. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Yaani mimi huwaga nikiwa naandika napenda sana kuwashirikisha watu tofauti tofauti ambao naamini wamenizidi. Yes, kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa idea ya Vitamu. So alivyopenda tukaenda studio kesho yake tukatisha tena. Yeah.
tukatisha tukatisha na tukaendelea kutisha tena. Tumetisha na kutisha zaidi.
Mule mule.
Okay. Sawa. So far mwaka 2022 project zikoje? Itakuwa ni mwendelezo wa project hizi hizi Ruby X Platform, Platform X Ruby, au ni kuna project zingine ambazo zinakuja?
Na kama unavyoona tayari Januari nimeachia huu project yangu ya kwanza ambayo shukrani sana bro, ambayo niko mwenyewe.
Kali sana ile.
Lakini ni mwaka ambao wishes yangu ni kuachia collaboration zaidi. Kwa hiyo kama ikitokea tena tukafanya kitu kingine basi Watanzania watakiona, lakini sasa hivi pia wategemee kuona chemistry ya wasanii tofauti tofauti ambayo pia mwenyewe na wish kwamba next project basi nifanye na msanii huyu, nifanye msanii kutoka Kenya, Uganda, hivyo. Kwa hiyo wategemee kuona hivyo vitu. Yeah.
Kuna mastaa wengine wakubwa ambao pia wanaposti project zenu, kwa maana kwamba tumeachia huu star gani na star gani ambaye ameposti.
Yeah, wana post. Mtu kama Barnaba mimi kwangu ni father. Unajua kuanzia kwenye muziki, kwenye kila kitu. Ni mtu ambaye yani anajali, yani anaangalia talent, yani anajali kabisa kwamba hii talent ya ukweli kwa Uswahilini. Yeye anaipambania. Kwa hiyo ni wengi, wengine wanaweka Insta story lakini siwezi kuwa mention wote japokuwa wananipost, lakini mtu ambaye wa kwanza kabisa kupost ni Barnaba. Yeah.
Lakini pia nakosa unamtumia tumia project zako.
Anatuma hivyo tunashare.
Anaposti.
Hata mbona alikuwa anapost na mimi nilikuwa napost.
Ukaposti.
Ah, ndugu yangu hakuwa online. Wakati namtumia huu hakuwa online.
Jamani, kweli kabisa hakuwa online.
Hakuwa. Ndio maana hakuwa.
Kusa kweli ndugu yetu uko online kweli bana, mdogo wetu Platform ametoa ngoma yake na ni mshikaji wako huu, ile inatakiwa ipande pale kwenye IG. Labda I wish na kuposti bwana Platform bwana.
I wish kwamba sikuipost.
Kuposti labda ndio maana na mshikaji naye ameamua kukaza.
Hapana bwana. Kwa hata kwenye video ya I Wish, wakati wanataka kwenda kushoot, alinipigia bonga alafu mimi sikuwa da.
Uliposti I wish.
Oya, nani anakutafuta bwana? Kusa anakutafuta hivi na hivi. Twende kule kwa kina Siri kwa birthday sijui. Nikamwambia mimi nipo mkoa huko. Kwa hiyo hata kwenye video ya Wish pengine mngeniona hivi na hivi.
Lakini tunazungumzia kuhusu kuposti, sio kuwepo kwenye video.
Nilikuwa mkoa, unajua mkoa bwana, mtandao kule ni tabu yani kiukweli. Kwa hata kwenye swala wewe chunguza sana, mimi nikiwa zangu
Bana bana bwana, mbona naacha mambo yako?
serious, angalia sana nikiwa Tanga. Yaani hata Insta mimi situmii. Yaani unaweza ukaangalia zile posti zangu ambazo nilikuwa Tanga. Mpaka nilipofika Dar ndo naanza kupost. Kwa hiyo kule mtandao kidogo unasumbua kidogo. Ya mtandao wa Vodacom.
Fanya kama leo unamtumia huu, tuone kama atapost.
Sawa, nitatuma leo bwana ndugu yangu mgosi mwenzio, kazi yangu hii hapa. Nisaidie bwana kushare. Kwa hiyo hivyo hamna tatizo lolote.
Bana unaambiwa sasa hivi tuna new Shemela in town. Namzungumzia Platform, shemeji yetu kabisa kwa dada yetu Ruby, na ngoma yake mpya inaitwa Huu. Una nafasi kubwa kabisa kwa ajili ya kumsupport shemeji yetu Platform kwenye ngoma yake hiyo mpya inaitwa Who. Bana, thanks sana kwa ile time yako. By the way, tumepiga story na Platform, moja kati ya vijana ambao pia wamekuja vizuri sana 2021. Until next time, pia tutapiga story na star mwingine. Mimi naitwa Roger Mastory, kama nilivyokusanua muda sio mrefu, nifuate kwenye IG yangu naitwa Roger Mastory, behind the camera naitwa Kevin Jazz. Next time pia tutapiga story na star mwingine. Hai.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.